Kiongozi wetu ni Sayyidul Anbiya wal Mursalin, bwana wa manabii wote na mitume wote, bwana mkubwa wao ndio kiongozi wetu sisi. Naam, watukufu wa Islam, Nabiyullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam alionyesha ubora wetu sisi ummati Muhammad katika zile alwahu Taurati, mbao za Taurati, alionyesha utukufu wetu sisi ummati Muhammad. Alipoona ule utukufu wetu, Nabiyullahi Musa akasahau cheo chake, akasahau neema zote alizoneemeshwa na Mwenyezi Mungu, akaona kuwa sisi tumemzidi hata yeye. Unajua alisemaje? Ya Rabbi basatta hadha alkhaira li Ahmada wa ummatihi faj'alni minhum, ewe Mola wangu umejalia kheri zote hizi ziwe ni za Muhammad na umati wake, basi mimi ninaomba unifanye mimi mmoja katika ummati Muhammad. Nabiyullah Musa watukufu wa Islam, katika wale ulul azmi khamsa, katika wale mitume waliotajwa kipekee kwamba wana uvumilivu mkubwa, ulul azmi ambao wako watano. Anaanza Nabiyullah Nuh ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, anakuja yeye Musa, anakuja Daud, anakuja Bwana Isa pamoja na Mtume Muhammad. Ulul azmi khamsa, hawa ndio manabii wenye uvumilivu mkubwa. Hata Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, vumilia Muhammad kama walivyovumilia wale wenye ustahimilivu mkubwa katika mitume. Ndio hao watano wameandikwa katika tafasiri za Qur'an. Ukiangalia katika tafsiri ya Imam Abul Fida Ismail Ibn Kathir au tafsiri yoyote katika tafasiri kubwa kubwa, utakuta wametajwa mabwana hao watano. Lakini Nabiullahi Musa kasahau vyeo vyake vyote alivyopewa na Mwenyezi Mungu, anamwambia faj'alni minhum, nijalie mimi niwe miongoni mwao hawa ummati Muhammad. Anataka awe kama wewe au mimi. Mwenyezi Mungu akamkumbusha akamwambia, ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin, ewe Musa, hakika mimi nimekuchagua juu ya watu kwa ujumbe wangu niliokupa na kwa maneno yangu ninayokusemesha. Fakhudh ma ataituka, basi chukua nilichokupa, wa kun min ash-shakirin, na uwe miongoni mwa wenye kushukuru. Nabiullahi Musa ndo akajikumbuka, kumbe mimi ni mtu mkubwa, lakini bila kukumbushwa angeng'ang'ania kuomba awe kama Nyemvule au Shomzi katika ummati Muhammad. Majina hayo sasa, Nyemvule au Shomzi, majina hayo sasa, majina ya ummati Muhammad. Lakini bora kuitwa hivyo kuliko kuyatania majina matukufu yanayotoka katika asmaullahi alhusna, kama vile mtu akaitwa Abdurrahman au Abdullah au Abdurrahim au Abdul Karim, anaitwa majina makubwa makubwa, majina yanayotokana na asmaullahi alhusna. Huyu ni mja wa mwingi wa rehma, mja wa mwingi wa rehma, tena anauza bongo jamani, inna lillahi. Ndio maana yanawadhuru. Bora kuitwa Nyemvule au siamini, hatukujua, hatujuani, uwe nacho.
Bora kuitwa hivyo kuliko kuitwa majina matukufu kama majina ya manabii. Mtu anaitwa Yahya, anaitwa Musa, anaitwa Isa, anaitwa Muhammad. Kwani si wetu ndo unaita Mudi? Eti Muhammad ndo Mudi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mudi, Mudi tena. Sijui wanaona tabu gani kutamka lile jina Muhammad. Wewe huoni kama Makonde alifikiria akaona jina la Muhammad ni jina zuri na ni jina bora. Makonde alikuwa hana dini wakati huo, akaenda kwa padri Sheikh, kaja mzungu kutoka Ulaya akamfuata, akamwambia, nje padri, mimi nataka kubatizwa, niwe Mkristo. Vizuri, naitwa nani? Naitwa Daniel. Ah, subhanallah. Unaitwa nani? Naitwa Pedeli. Maana wale majina yao ya ajabu. Mtu anaweza kuitwa Kikoti, anaweza kuitwa ndoo, mtu huyo. Basi yeye anaitwa Pedeli Sheikh. Na mkeo anaitwa nani? Anaitwa Chipoko, yani Spoko ile baskeli. Na huyu binti yako mtoto wake wa kike, au huyo binti fundi anaitwa, yani binti fundi. Basi mkishabatizwa itabidi umbadilishwe majina. Unasemaje? Akasema hakuna chaka nje padiri, hakuna chaka. Sasa nikuchagulie mimi jina au utachagua wewe mwenyewe? Nichagulie wewe nje padiri. Utaitwa Danieli. Anasema chitaki, yani hataki tena kwa hasira. Emanueli chitaki, kila jina akitajua hataki. Padiri wa kizungu akamuuliza, basi unataka uitwe nani? Akasema nataka niitwe Yesu Kristo. Padiri akamwambia haiwezekani, kwa sababu Yesu ni Mungu. Sasa wewe huwezi kuitwa Yesu hivyo. Basi nje padiri, dini imenishinda. Makonde alikuwa mrefu, imemshinda dini, hataki. Anamuuliza kwa nini? Anasema pale mnapoishi kuna jirani yangu anaitwa Muhammad, mimi nilikuwa nataka hapa Mtume Muhammad hapa Yesu Kristo. Alikuwa anataka hivyo Makonde, na ndivyo inavyokubalika kisheria. Jina la mtume wako unaruhusiwa kuitwa. Yesu hawezi kuwa Mungu. Yesu ni nabii na ni mtume wa Mungu, hawezi kuwa Mungu mpaka kiama kusimama. Yesu ndio Isa, Isa mwana wa Maryam ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Manake kuna watu wengine wanaweza kustaajabu, bwana tena tuko msikitini anatutajia Yesu. Yesu ndo nani? Yesu ndio Isa mwana wa Maryam alayhi salatu wassalam. Kwani house na nyumba ni vitu viwili tofauti eh? Ni kitu kimoja. House nyumba, nyumba ni nyumba tu. Tofauti ni mantiki, ni lugha. Mzungu anaita house, mimi na wewe tunaita nyumba. Makonde anaweza akaita nyumba, lakini ni kitu hicho hicho kimoja.